Kwa tafsiri sahihi, uvuvi ni kazi ya kukamata samaki ndani ya maji na kuwaweka nje, na kusudi lake ni hasa kupata kitoweo. Kwa miaka mingi, asilimia 90 ya wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa wanategemea uvuvi wa samaki kuendesha maisha yao ya kila siku. Imefika katika moja ya soko la samaki kijiji cha Nangulukulu katika halmashauri hiyo na kuzungumza na wafanyabiashara ambao wameeleza kuwa kwa sasa upatikanaji wa samaki bahari ya Hindi umekuwa ni mgumu.
Uvuvi haramu unasababisha mpaka kuwa mazalia ya samaki. Kwa hiyo nao inaweza kawa ni sababu mojawapo pia ya kuweza kuchangia kupanda kwa gharama hizi ama bei za samaki.
Kama huyu hapa utanunua shilingi 200. Kama huyu 200. Sasa hivi tunanunua kwa beseni 300,000, 200,000. Kwa maana hiyo samaki kapanda juu.
Na upatikanaji wake vile vile ngumu. Samaki siku hizi wamekuwa mapato madogo sana.
Zablon Bugingo ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Mbali na kukiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya uvuvi haramu, amebainisha kuwa tayari wameanza kulivalia njuga swala hilo.
Kweli tumefanikiwa kuwasambaratisha. Sasa hivi milipuko kama unasikika labda ni mara moja baada ya miezi 3. Labda tumedhibiti sana, kwa hiyo milipuko sasa hivi haipo. Nimewaambia kuna nguva hapa walipotea wakakimbia wakakimbilia Msumbiji. Sasa hali inapotulia wanarudi. Unajua wana tabia ya kurudi kwao, ni kama kasa kwamba hawezi kusahau kwao. Walikimbia kwa sababu ya kukimbia mlipuko.
Changamoto kubwa ambayo imeibuka kwa wafanyabiashara hawa wa samaki ni ukosefu wa soko la uhakika, kwani baadhi yao wanaingia hasara kutokana na kwamba mizigo mikubwa ambayo wanajumua huko baharini inashindwa kumalizika kwa wakati na hatimaye kumwaga huko damponi.